So candlestick zenye tunafaa kuongelea ni hizi. So hizi ni candlestick za maana sana zenye nataka tuongelelee, na ambayo wewe kama trader unafaa kujua kuhusu hizi candlesticks. Okay? So ukikosa kujua kuhusu hizi candlestick basi unapoteza wakati kwenye market. Okay? Haya basi, so tuko na high momentum candlesticks, tuko na rejection candlesticks, na tuko na neutral candlesticks, na tuko na low momentum candlesticks. So nitawaeleza venye zina work kwenye market, okay? One by one mpaka mwisho. So kuwa makini sana, usikize mpaka mwisho, especially kama wewe ni beginner, okay? Haya basi, so tuende kwa high momentum candlestick. Yes, watu wangu, mambo vipi? Kama kawaida ni Abiso D na nimekuja na video ingine moto. So kwa hii video nataka kuonyesha kitu muhimu sana ambayo unafaa kujua kuhusu candlestick kwenye market, okay? So kama wewe ni trader, especially binary options trader, make sure umewatch video hadi mwisho ili ujue zile vitu za muhimu kuhusu candlestick, kwa sababu hizi ni vitu unafaa kuzijua ndio ukuwe profitable trader vile unataka. Huwezi kuwa profitable trader kama hauelewi candlesticks, especially kama wewe ni binary options trader. Tuna deal na candlesticks sana sana. So kama wewe ni binary options trader, hii video ni yako. So make sure umeiwatch hadi mwisho ndio uelewe zile vitu muhimu sana kuhusu candlesticks, okay? Na zitakusaidia sana kwenye hii safari yako ya trading kwenye hii trading industry, okay? So bila kupoteza wakati, wacha tuanze. So karibuni tena watazamaji. So kabla tuanze, ningependa nikujulishe kwamba kama unatazama video kwenye channel mara yako ya kwanza na hauja subscribe, basi subscribe na turn on the notification bell, ndio anytime nimeweka video kama hizi unakuwa wa kwanza kujulishwa, sawa? Yes, so usikuwa unapitwa na vitu za maana sana kama hizi. So take your time and just press the red button na usikose kuturn your notification bells, au sio? Haya, so acha tuendelee basi. So candlesticks ni nini? Wacha nisome na kizungu alafu nikabadilishe, sio? So candlesticks are graphical representations of price movements for a given period of time. They are commonly found by the opening, high, low and closing prices of a financial instrument. Okay? So hii inamaanisha vipi? Hii inamaanisha kwamba candlesticks zinatusaidia kuona movement ya bei kwenye market. Okay? So kwa kila asset ama instrument kwenye market inakuanga na bei. So hizi bei movement yao tunaonyeshwa na candlesticks. So inatuonyesha wakati bei iko chini, wakati bei iko juu na wakati bei maybe inachezea mali fulani kwa muda fulani, okay? So tunaonyeshwa na candlesticks. So candlesticks tuko na aina mbili. We have buyers candlestick na sellers candlestick. So buyers candlestick ni inakuanga rangi ya green. Alafu hii ya red ndio ya sellers candlestick, okay? Hiyo ya nyekundu hiyo ndio sellers candlestick. So tuko na buyers candlestick na sellers candlestick. Ukiona ya green wewe jua hiyo ni buyers candlestick. Ukiona ya red jua hiyo ni sellers candlestick, okay? So green candlestick ndio inatuonyesha wakati bei inapanda kwenye market, halafu red candlestick ndio inatuonyesha wakati bei inashuka kwenye market. So ya green huwa inapatikana sana sana kwenye uptrend, halafu ya red inapatikana kwa wingi kwenye downtrend, okay? Yeah, so utaona kwa uptrend kuna green ndio, lakini huko kunakuwa na mchanganyiko ya red na green, lakini green ndio zinakuwa kwa wingi kwa sababu uptrend huwa inakontroliwa na buyers. So lazima wakuwe wengi ndio hiyo uptrend iendelee kusonga juu. Then red pia inapatikana sana sana kwenye downtrend. Angalau pia kwenye downtrend kuna mchanganyo green na red candlestick, lakini red zinakuanga kwa wingi sana kwa sababu red ni ya sellers na sellers ndio wanakuanga in control of downtrend, au ndio wanafanya market inashuka, okay? So lazima wakuwe wengi ndio hiyo market iendelee kushuka. Tumepatana? Haya basi.
So unafaa ujue kuhusu candlestick yenye candlestick formation venye huwa inajiform, inajitengeneza mpaka ikuwe complete. So ikishakuwa complete huwa inaacha kitu kama wicks na body. So hii ndio body, hii ya katikati ndio body, alafu hizi tumshale tunaachwa kando kando, juu na chini, inatuonyesha wick na ama tail, unaweza ita wick ama tail, okay? So hii vitu mbili iko na kazi ambayo nitaonyesha kazi yao, okay? Same to red candlestick iko na the same same. Haya, so what next? Tuende sasa kwenye candlestick psychology, tuone venye candlestick zina work ndio uelewe venye huwa zinafanya kazi, au sio? So candlestick kama vile niliwaambia, hizi wicks ziko na kazi yao na body iko na kazi yao, okay? So candlestick ya green huwa inatuonyesha wakati bei inapanda. So inamaanisha hii candlestick lazima ifungulie chini, ikienda kupanda ifungie juu, okay? Na kama ni ya red inafungulia juu na inafungia chini, kwa sababu hiyo inashuka. So kama ni kitu inapanda lazima ianze na chini ikipanda, na kama ni inashuka lazima ianze na juu ikishuka, okay? So ukiwa chini ya mti, ukitaka kupanda mti lazima upande kutoka chini kwa ground ukielekea juu. Ukitaka kushuka basi utatoka huko juu ya mti ushuke, utaruka, bora tu ufike chini, lakini utatoka juu mpaka chini. Hiyo ndio sasa inaitwa kushuka. Haya, so ukishajua hiyo basi sasa tuangalie inafungulia wapi na inafungia wapi na inafika wapi, vitu kaa hizo. So hii body ukiangalia mahali body imeanza, hii body inatuonyeshanga mahali candlestick inafungulia na mahali inafunga. So kwa body ndio candlestick huwa inafungulia. So hapa hii ya green inafungulia chini hapa kwa hii level, alafu wakati ilipanda ilifungia hapa, lakini kabla ifunge ilifika huku juu ndio ikarudi. Okay, kumbuka mahali imefika huwa na market candlestick huwa ina behave kama konokono. Mahali popote candlestick imefika lazima iwache alama, na hiyo alama ndio hizi wick sasa ya kuonyesha kwamba hii candlestick ilifika hapa juu zaidi, ilifika ni hapa, the highest point ambayo ilifika ni hapa. So wakati imefika hadi hapa na kabla ya masaa iishe, tuseme labda for example hii candlestick ni ya 1 minute, eh? So kabla ya 1 minute iishe ilikuja ikafika hapa na ikakuja sasa 1 minute iliisha kama imefika, kama bado body iko hapa. Nakumbuka mahali hiyo 1 minute inaishia ndio candlestick pia inafunga, which nitaonyesha kwa the main, kwa real chart muone venye candlestick huwa zina behave na zinafungua venye zinafunga hivyo hivyo. So wakati hiyo 1 minute iliisha, ilikuja ikaishia hapa, ndio ikabidi ifungie hapa. So inamaanisha huku ndio the highest point ilifika, then wakati ilifungua hapa pia kuna wakati ilishuka kidogo, okay? So ilifungua ikashuka kidogo, alafu ndio ikaendelea kupanda, okay? So wakati ilifungua ikashuka, hii ndio the lowest point ya market ya hiyo bei ambayo ya hiyo asset ilifika. So huku ndio the lowest point, okay? Chini zaidi mahali ilifika ni hapa, then ikarudi ndio ikakuja ikafika huku the highest, ndio ikakuja ikafungia hapa wakati masaa iliisha, okay? Yeah. So hii ni candlestick ya buyers. So tuende kwa candlestick ya sellers. Candlestick ya sellers ilifungulia hapa kwa hii level, maybe ikashuka kidogo, ikapanda, sorry, ikapanda kidogo, ikakuja hapa ndio ilifika ya mwisho juu zaidi. Okay, the highest point ilikuwa hapa, ndio ikarudi sasa huku ndio ilikuwa the lowest point ambayo candlestick ilifika. So after kufika hapa ikarudi juu, alafu wakati hiyo masaa yake iliisha, ikabidi ifungie wapi? Ifungie hapo. Okay, so body inatuonyesha mahali price ilifungulia na mahali ilifungia, alafu wicks zinatuonyesha the highest and the lowest point yenye hiyo market, yenye hiyo bei ilifika. Okay, yeah, so nitaonyesha pia kwa the real chart ndio muelewe. So hivyo ndo candlestick huwa ina form. Okay, yeah, so kama wewe ni binary options trader ama hata forex trader ama crypto trader, mtu yote tu ana trade kwa financial market, Online financial market, lazima ajue, aelewe vitu kama hizi, okay? Haya, tuende kwa next thing, tuende kwa types of candlestick. Maana kuna candlesticks zenye unafaa kuelewa venye zina behave, yani candlestick, kila candlestick iko na kazi yake. Okay, kuna types of candlesticks ya na kazi yao. So tuende tukaangalie ni candlestick gani hizo. Okay, so hizo ndo za maana sana ambayo nitaongelea, hizo ndo candlestick za maana sana nitaongelea, sababu hiyo ndo kitu imefanya nikarekodi video. Okay, hiyo ndo the main topic. So hiyo ndo the main topic ambayo tunafaa kuongelea kwa hii video. Okay, so mshajua candlestick venye na work, venye na form. So tuende sasa tuone hizi candlesticks zenye tunataka kuangalia ni aina gani. Okay, so candlestick zenye tunafaa kuongelea ni hizi. So hizi ni candlestick za maana sana zenye nataka tuongelelee, ambayo wewe kama trader unafaa kujua kuhusu hizi candlesticks. Okay, so ukikosa kujua kuhusu hizi candlestick basi unapoteza wakati kwenye market. Okay. Haya basi, so tuko na high momentum candlesticks, tuko na rejection candlesticks, na tuko na neutral candlesticks, na tuko na low momentum candlesticks. So nitawaeleza venye zina work kwenye market, okay? One by one mpaka mwisho. So kuwa makini sana, usikize mpaka mwisho, especially kama wewe ni beginner, okay? Haya basi, so tuende kwa high momentum candlestick. High momentum candlestick ni candlestick ambazo zinatuonyesha kama buyers ama sellers wako na nguvu zaidi kwenye market, nguvu ya kupanda ama nguvu ya kushuka, wakati wako na high momentum. Kumbuka ndio market ikuwe na movement na ile pressure hali ya juu, lazima kukuwe na kitu inaitwa momentum. So ndio ujue kuna momentum ya juu, lazima uangalie candlestick kama hizi kama ziko kwenye market. So ukiona candlestick kama hii, ujue hii inatuambia kwamba buyers wako na nguvu zaidi ya kupanda, okay? So kunaweza pata yenye haina wick na unaweza pata yenye iko na wicks. Kumbuka hizi ndio wicks kutuonyesha kwamba market ilifika huku juu, the highest point ni hapo na the lowest ni hapo. So huku ndo juu zaidi ilifika, haikuweza kupita zaidi hapo, na hapa ndio chini zaidi mahali ilifika, haikuweza kuenda chini ya hapo. So hii yenye haina wick, hii inaonyeshanga buyers wako very strong, hawaku struggle, sababu unajua ndio hii candlestick ishuke, inakuanga ni sellers wameisukuma chini, wamejaribu kuisukuma chini, lakini buyers hawakuwa tayari kurudi chini zaidi, so ilibidi wafungie tu hapo, kwa sababu wako na nguvu zaidi, hawawezi shukishwa na sellers zaidi ya hapo. So ukiona yenye haina wick, ujue hawakubishana hata na sellers sana, hawako na nguvu zaidi, which sellers hawangeweza kuwashukisha hata kidogo, okay? So that's why hakuna wick hapa juu. Then hapa chini sellers walijaribu kushuka kama hii sasa, sellers walijaribu kushuka, alafu buyers wakaingilia, ndio wakapandisha mpaka huku. So inamaanisha hapa buyers bado walikuwa na nguvu, sellers hawangeweza kupita hapa waende zaidi hapo huko chini. Lakini hii unaona haina any hii haina ishara yote ya kuonyesha kwamba sellers walijaribu kung'ang'ana nao buyers. So buyers wako na nguvu zaidi. So ukiona momentum candlestick kama hii, ujue buyers wako very very strong. So unaweza ukatrade na hizo candlestick next, sababu tunajua wataendelea kupanda. Then the sellers candlestick the same same. Sasa tunaweka opposite. Sasa hii ni ya kushuka, inafungulia hapa inashuka. Hii ya green inafungulia hapa ikipanda. So hii inafungulia hapa ikishuka. So wakati inashuka na hii momentum na hii body kubwa hivi kama hizi tu, so unaona bado kuna wick of which buyers walijaribu kupandisha, lakini sellers wakashukisha mpaka huku chini. So kufika hapa buyers pia wakajaribu kurudisha juu, lakini sellers hawakuweza kurudi juu zaidi ya hapo, kwa sababu wako na nguvu zaidi, hawawezi wakasukumwa zaidi ya hapo. So hiyo ni sellers momentum candlestick. So sellers wako na nguvu. Then ukiangalia hii ya pili sasa ndio wako na nguvu zaidi, hawakubishana na buyers sana. Okay, wako na nguvu nini? Wako na nguvu zaidi ya buyers. So unaweza sell na next candle. Hata hii unaweza sell na the next candlestick kwa sababu inaonyesha bado wako na nguvu, wako na nguvu. Pia hii ni same same, lakini ndio strong zaidi kwa sababu Hawakubishana hata kidogo na hawakubishana na buyer sana. Okay, yeah. So next one ni rejection candlesticks ambazo zinatuonyesha market imekuwa rejected kutoka level fulani, okay, ama market imekataliwa, okay, ama price. Kumbuka bei huwa inakataliwa kwenye level fulani, okay, kwa tuko na level ya support na resistance. Ina time market ikifika hapo lazima market ikuwe rejected ama ikose kuwa rejected. So ukitaka kujua market iko rejected kwa level fulani, tunajuanga na hizi rejection candlesticks, maana hizi wicks ndio zinatuambianga wakati market iko rejected. Okay, kama kwa hizi candlesticks, hizi wicks bado inatuonyesha sellers walijaribu kushuka, lakini buyers waka reject, wakaisukuma juu, lakini hawakuweza kusukuma sana. Okay, same to here, buyers walijaribu kupanda, lakini sellers wakafanya nini? Wakairudisha chini. So hapo inamaanisha sellers wali reject. So inamaanisha price ilikuwa rejected kutoka juu, haingeweza kupita sana, ilikuwa rejected ikakuja ikafungia huku chini. Okay, so same to here, venye ilikuwa inakuja ijaribu kufungia huku chini kae kama hii, lakini price ikakuwa rejected ikarudi ikafungia hapa. So hii wick inaonyesha rejection, market imekataliwa isiende chini ya hapo. Okay, same to this ones. Okay, so hii ndio iko na wick mrefu, hii ndio sasa inaonyesha rejection kamili, yani market imekataliwa kabisa kabisa. Okay, so hii ya green sana sana inapatikana kwenye downtrend. Okay, downtrend, kama kuna downtrend market inashuka chini, then unapatanga hizi zinatokea kwenye support level ya kuonyesha kwamba price inakuwa rejected kutoka chini. Okay, yes, kuna kuanga na kama hizi za red pia sijaweka, lakini zinakuanga pia za red, inakaa hivi exactly, kuna kuanga na za red. So zote zina work the same, lakini hizi ndio strong. Kama kuna imetokea kwenye downtrend, inamaanisha kwamba buyers wanaingia kwenye market sasa, wanataka kupandisha juu, maana price imekuwa rejected kutoka chini kwenda juu, ikajaribu kufika huko juu, lakini ikashindwa kupita hapa, basi masaa ikaisha kama iko hapa na ikafungia wapi? Hapa. Alafu hii pia ilipanda, alafu haikupita, yani hawakubishana na sellers. Sasa unajua hii ni sellers walirudisha chini, lakini hawakuweza kurudishana. Sasa hii ndio strong venye tu tulisema hizi zenye hazina wicks. Hii sasa ni strong, kama ina wick juu, hii ni strong sana ambayo inajulikana kama hammer. Okay, nyundo yani candlestick inajulikana kama hammer. So hii candlestick ndio strong kabisa. Hii ni rejection nyingine strong sana ambayo inatuonyesha kwamba market iko tayari ku reverse. So hizi ni reversal candlesticks ama rejection candlesticks. So hii ndio inatuambianga wakati market inataka ku reverse. Kama hii ni buyers wanajaribu kupanda sasa. Okay, kumbuka green candlestick inafungulianga chini, inafungia juu. So wakati ilifungulia hapa chini ikajaribu kushuka, sellers walijaribu kushukisha, lakini buyers wakaivuta mpaka huku juu, wakaturn green na wakafunga. Okay, kumbuka market ikifungulia hapa, ikishuka ina turn red from the opening area, ambayo nitaonyesha kwa the real chart. Ikifungulia hapa, ikishuka chini iwe inakuwa rangi ya red from the opening area, lakini ikivuka hiyo opening area ende side nyingine ina turn green. So inamaanisha wakati ilifika hapa ilikuwa red in color. Okay, wakati ilipanda ika turn green, sasa ndio inamaanisha buyers walikuwa na nguvu zaidi, wakaweza kupandisha mpaka hapa juu wakafungia hapo. Okay, so hii inatuonyesha kwamba wako tayari ku reverse wapande. Same to this one. Okay, but this one is the strongest. Then ukikuja hapa the same scenario, ukiangalia hii ni ya red inapatikana kwenye uptrend, na bado kuna za green kama hizi hizi, but sasa za red ndo zinakuwa na nguvu zaidi ya kuonyesha kwamba sellers wameingia, sellers wame reject your price kutoka juu wanashuka. Okay, yeah, so wakikuja buyers wakajaribu kusukuma juu, lakini sellers wakakataa, hatuwezi rudi juu, tunafungia hapo. Okay, na hii buyers hawakubishana hata kidogo, so inamaanisha hii ni strong, so bado wako na enough strength ya kushuka, so iko namna hiyo. So Hizi ni rejection candlesticks. So zinatuonyesha kwamba wakati ilipanda ilikuwa green in color wakati ilikuwa hapa, lakini sellers wakai reject wakashuka nayo na wakakuja wakafungia huku chini. So inamaanisha sellers wako strong, wameingia kwenye market, yani wanaanza kuingia kwenye market, na wakisha reject hivyo inamaanisha wako tayari ku reverse waendelee kushuka. Sawa sawa. Haya basi, so hiyo ni rejection candlestick. Okay. Haya, so hapa tuko na neutral candlesticks. Hizi sasa ni kama zile za doji, najulikana kama doji. So hizi ni zile candlesticks ziko na body ndogo, lakini wicks ni mrefu pande zote, zinatoshana. Okay, ama zinakaribia kutoshana. Saa zingine hazitoshani tu kabisa kabisa. Unaweza pata side moja ni mrefu kidogo, saa zingine, but inaitwa tu doji. Okay, but mostly huwa zinatoshana hizi wicks. So ukiangalia body utaona candlestick ilifungulia hapa kama ni ya green, ikajaribu kupanda kushuka kupanda, so buyers na sellers walikuwa wanapimana nguvu. Okay, so buyers venye walijaribu kupanda, sellers wakarudisha mpaka hapa. Sellers wakajaribu kushukisha zaidi, buyers wakairudisha mpaka hapa. So wakati ilifungia hapa, inamaanisha walitoshana nguvu, so walienda neutral, walitoshana nguvu. So hapo huwezi jua kama the next move ni kupanda ama ni kushuka. Hiyo sasa huwezi jua, ni neutral. Hawajatupatia mwelekeo kamili kwamba wanataka kupanda ama kushuka. Lakini mara nyingi saa zingine inatumika kama rejection tu kama hizi, wakati maybe hii imepatikana kwa level ya support ama resistance. Sana sana ikipatikana kwa support inakuanga effective sana tu kama hizi, but ikipatikana tu katikati ya trend, hiyo inamaanisha ni neutral, either ni continuation ama ni kureverse. Sijui kama tunapatana, haituambii mwelekeo kamili, so it's either ita reverse ama iendelee na uptrend, okay, ama downtrend, okay, yeah. So hii ikipatikana kwenye uptrend, mwisho wa uptrend, ndio inakuanga effective sana, unaweza itumia kama rejection candlestick, okay, na usiitumie tu blindly. Ukitaka kuconfirm kwamba utaitumia kama reversal ama market inataka ku reverse, lazima ungoje kitu kama hii, sorry, kama hii momentum candlestick ya kushuka kuonyesha kwamba wako tayari kushuka sasa. Okay, wametoshana nguvu ndio, lakini sasa ikiwa neutral hivyo hatujui wataenda wapi. So ukiona hizi candlestick wewe jua ni neutral, so hainanga mwelekeo kamili, either itaendelea kupanda ama market iendelee kushuka. Okay, so hizo zina hivyo. So hii mara nyingi inapatikana kwa support level na hii inapatikana kwa resistance. So ukiona kwa resistance, jua either wanataka ku reverse ama wataendelea kupanda. So hainanga mwelekeo kamili, so unaweza ignore ukiona until uone confirmation candlestick ya momentum. Same to this one, ukiona iko support, confirm na hii ndio upande, ama maybe hata ungoje kitu kama hii tokee ndio ukuwe sure kabisa hii ndio rejection kamili. So unaweza anza kujitayarisha kupanda ama kushuka. Alafu hizi ndogo ndogo hapa zinajulikana kama low momentum candlesticks. Hizi ni wakati unajua kwamba buyers wanaishiwa nguvu ama sellers wanaishiwa nguvu. So hizi za green, wakati unaona candle za green zinaanza kutoka ndogo ndogo kuform zikiwa ndogo ndogo, unajua ni buyers wameanza kupungukiwa na nguvu. Okay? Yeah, so unafaa ukuwe ready sana, ungoje maybe rejection candlestick kama hizi ya kuwa sure kwamba sasa wanataka ku reverse, sellers wanaingia kwenye market. Okay? Ukiona ya red ndogo ndogo kama hizi, jua sellers wanapungukiwa na nguvu, maana ukiona zimeform form kando kama hizi alafu zianze kuform kama hizi, wewe jua sasa ni, sijui kama mnaona hii nini yangu watu wangu. Acha ni change rangi ya hizi sasa. Okay, so ukiona candlesticks zinaweza kuwa ndogo ndogo, wewe jua kwamba sellers wanapungukiwa na momentum. Ukiona green candlesticks ndogo ndogo, jua buyers wanapungukiwa na nini? Wanapungukiwa na nguvu, na reversal inaweza tokea anytime. Okay, ama pullback labda, alafu ndio endelea kupanda ma reverse for G. So hivyo ndo candlesticks zina work. Okay, na hizo ndo types za candlesticks zenye unafaa kujua kuhusu kama wewe ni binary options trader. Okay. So tuende kwa real chart sasa tuone kama ziko na vile zina work. Okay. Haya.
Haya basi, so hapa tuko kwenye real chart watu wangu. So nitawaonyesha hapa momentum candlestick kwanza ambaye ndio hii, okay? So hapa kuna rejection alafu ndio hii momentum ya kuonyesha kwamba sellers wameingia kwenye market na wako na nguvu zaidi ya kusukuma market chini. Unaona ndio ilifanyika, okay? So hii ndio inajulikana kama momentum candlestick. So hii ni ya red candlestick ya sellers ya kushuka, alafu hii ni ya buyers. Hii ni momentum. So unaona candlestick zikaanza kuwa ndogo kuonyesha kwamba wanapungukiwa na nguvu, alafu waka reverse. Same to this one ni sellers momentum candlestick, okay? Hizo unaona zinaweza kuwa na wick juu ikose chini ama chini ikose juu. Unaona kama hii iko na wick chini lakini juu haina. Hiyo bado ni momentum candlestick, same to this one according to the size ya candlestick. Kama ni kubwa hivi na wick ni ndogo, hiyo haijalishi, inamaanisha kwamba sellers bado wako na nguvu. Okay? Yeah, so nitafuta haya, ndio hii ya green yenye haina wick hata kidogo, so inamaanisha hii iko strong zaidi, inaweza push market kwenda juu. Okay, same to this one. Hii ni ya green momentum candlestick ya kutuonyesha kwamba wako tayari kupanda. Okay, yeah, so iko namna hiyo. Natafuta yenye haina wicks. Kuna yenye iko na wicks, yenye haina wicks. Okay, so acha nitafute hii side nione kama nitapata, though inakuwa ngumu kupata yenye ina wick. Mara nyingi kupata yenye ina wick ni ngumu, but zinakuanga. Okay, so hapa sioni yenye ina wick ya red, nitafuta ya red yenye haina wick kabisa kabisa, which lazima tutapata, lazima tutapata, lazima tutapata yenye haina wick kabisa, yenye haina wick kabisa, lazima tutapata. Hizo ziko nazo. Acha tafute market ingine, but before tuone market ingine, acha nionyeshe rejection. Rejection candlestick ndio hizi ziko na wick mrefu na body kidogo, okay? Kama hii, unaona hii ni rejection, alafu market ika reject. Inamaanisha price imekuwa rejected kutoka juu, so wanashuka. Kwa ya green ndio hii ingine ya green, hii ni rejection candlestick strong sana kwa sababu ina wick juu, so unaona ili push market mpaka juu. Hii ni rejection candlestick, okay? Hii ni rejection candlestick. Acha niwaonyeshe hiyo, hii market imefungwa. Acha niwaonyeshe hiyo ya red yenye haina wick, kwa sababu nataka muone. Ya green ndio hii hapa. Sasa hii ukiona hii yenye haina wick, hii ni strong sana, a very strong momentum candlestick. So unaona walishuka tena, kuna ingine hapa yenye haina wick na wakaendelea kushuka zaidi. Okay, yeah. So iko namna that, hiyo ndio ya red na ya green pia ziko hapa, momentum zikapanda, momentum ingine alafu ingine, so zinaendelea tu kupanda, unaona hata hizo. Okay, yeah. So hizi momentum ndo zinakuonyesha kwamba sellers ama buyers wako na nguvu ya kushuka ama kupanda. Ya rejection inatuonyesha kwamba market iko rejected kutoka chini inapanda. Hii ya green, kama ya green hiyo kwamba ni rejection candlestick inapanda. Ingine ndio hii inaendelea tu kupanda. Okay, yeah. So hivyo ndio market inawaka watu wangu. Okay, so hivyo ndio candlesticks zina work. Okay, so ile inatuonyesha candlestick, inatuonyesha price kwenye market. So kama sasa inatuonyesha bei yake ni hapa 19.8975 something. So ukiona ikishuka pia bei inashuka, ikipanda pia bei inapanda. So tumebakisha hii candlestick ni ya 1 minute. So tumebakisha 40 44 seconds. So nataka muone vile ina behave. Unaona ikishuka, ikipanda kidogo hivi inaacha wick chini. Unaona? So ina behave kama konokono. Alafu ikifika hapa kwa opening price unaona ina turn green venye niliwaeleza. Okay? Yeah. Ikipita hii opening price ishuke chini ina turn red. Lakini sasa unaona imepita hapa ika turn green. So inamaanisha buyers wame reject hii market kutoka juu, kutoka chini wakapanda, na unaona inaendelea kupanda. So inamaanisha buyers wanaingia kwenye market, alafu sellers ndio pia wanaendelea kushukisha. Okay, wanajaribu kushukisha na unaona wanashukisha, wanaweza form neutral candlestick.
Wakifungia katikati, wakitoshana nguvu, lakini hii ikienda zaidi itakuwa ni buyers ndio wako kwenye control. Unaona buyers sasa ndio wako kwenye control according to hii wick iko chini, ni mrefu sana kuliko hii ya juu, so sellers hawakuweza kushukisha chini zaidi. Sawa sawa. Haya, then tukiangalia hapo unaona buyers wanajaribu kushukisha. Okay, so hivyo ndo candlestick ina behave. Kama sasa unaona imefika hapa juu zaidi, lakini ikarejectiwa. Opening price ni hapa. Okay, opening price ni hapa, so ikipita tu hapo iende chini na turn red. Okay, ya kwa sababu sellers ndo wameitoa juu wakapita. Acha tuone kama itapita hii opening price. Unaona ime turn red na ikarudi, so inamaanisha buyers wameikataza isiende chini zaidi, so buyers wanajaribu kusukuma juu, then sellers pia wanang'ang'ana kuisukuma chini. Unaona ndio hiyo wanang'ang'ana kuisukuma na unaona ime turn red. Okay, so hiyo inamaanishaje? Sellers sasa ndio wameamua kuirudisha chini. Unaona inataka kufunga, time imeisha na ikafunga. So inamaanisha sellers wame reject market kutoka juu wakashuka. Okay, yeah, so sellers, buyers wamelemewa na nguvu sasa. So hii ni rejection, so market inafaa ishuke sasa after rejection. So sellers wanafaa kushuka chini after hii rejection ambayo inaonyesha nini? Sellers ndio wako in control. Na ukiangalia unaona wanaenda kuform momentum, a strong momentum candlestick. Na unaona na hiyo imehappen after hii rejection. Okay? Yeah, so wacha tuone venye itafunga alafu tufunge video sasa. Tumalizie hapo, okay? So unaona buyers wanajaribu kusukuma juu pia, maana hapa ni support level kwa sababu ya hii. So acha tuone kama sellers wataweza kupita. Wakipita hapo basi wako na nguvu zaidi na watashuka kabisa. So unaona masaa ndio inaisha, boom. Unaona? Yeah, so unaona sellers wako na nguvu. So wanaweza endelea kushuka. Na ujue hii ni level, hii ni support hii hapa. Kwa sababu sellers walishindwa kupita hapa mara ya kwanza, wanaweza shindwa pia kupita mara ya pili, okay? So wakipita hapo wako strong zaidi. Sawa sawa. Haya, so acha tuone. So watazamaji, ukiangalia sellers wanang'ang'ana ku break hiyo zone. Wakifungia nje, basi inamaanisha wako na nguvu zaidi ya kushuka, kwa sababu ya hii rejection na hii momentum, ndio maana wanaendelea kushuka, maana wamefungia hapo. Okay, so sellers wako na nguvu zaidi ya buyers. So hivyo ndo market ina candlestick inawaka watu wangu. So I hope mtaenda mjaribu kuziobserve kwenye market muone, muzistudy hizo candlesticks ndio muzielewe zaidi. Okay, so asanteni kwa kutazama video hadi mwisho. Kama huja subscribe, make sure ume subscribe na usikose ku turn on notification bell. Okay, haya basi, so bila kupoteza wakati, acha tupatane kwa video nyingine.